To our show. Remember, this is Kuomoka Monday, each and every Monday 2 p.m. Na tuko ndani ya NIBS College. Remember, NIBS College wako na School of Hospitality, School of Business, School of IT, School of Engineering and many others. Na iko hapa, iko located ndani ya Ruiru, Kimbo area. Today we have a special and amazing guest ambaye ako ndani ya nyumba na anakuambia is the first time to host a Masai in Fagilia TV. Hebu tuambie unaitwaje by the way, pale majina kamili.
Okay, pleasure Mr. Joshu, and for a brief introduction, mimi ndio naitwa Evans Kaleke and mimi ni student, a fourth year student, doing bachelor's in information technology in a certain college.
Aha. Aha. Wewe ni student? A fourth year student. Aha. Aha.
Yeah.
Apart from being a student, what do you do? Unafanyanga nini wewe?
Okay, apart from being a student, I'm also a student leader and even I'm dreaming to be a leader in my area back in Narok County in the next few years to come.
Aha. In Narok. Tuseme 2022 ama
2022 mimi niko kwa debe napiga kampeni kidogo kidogo saa hii, but ni najaribu kumaliza shule kidogo.
tumecheki pale kwa parliament tukaona kuna senator fulani amekuja na zile manguo zile za nyumbani yani.
Yes. Yes. Huyo ni senator wangu.
You are senator.
That is my senator Ledama Olekina. In fact, is my neighbor back at home.
Unajua anatuwatch saizi wewe. Aha.
Yeye ndiye ameniinspire, is my role model. He's one of the few lawyers in Masailand and I'm proud to be serving in
Na aha. Ilikuwaje Wamasai mkaingia na hizo nguo pale kwa parliament?
Ile inaitwa kichwa ngumu. Yes.
Noma sana, noma sana, noma sana, noma sana.
Yeah.
Hebu tuambie sana sana wewe uko located wapi yani?
Okay, mimi naishi hapa Thika and I am partially a local tourist, so to say, yeah.
Aha. Aha, tourist. So wewe ni msee wa kutembea tembea yani.
Yes.
Tukienda Mombasa tunakupata, tukishaenda
Kienda Sultan Hamud mnanipata, Kajiado Town mnanipata, Kiambu mnanipata, Chuka, Narok, mnanipata Uasin Gishu.
Aha.
Yes.
Aha, noma sana.
Yeah.
Unajua saizi kuna corona, nasikia mayouth wakisema rona. So tell me more about the new normal. You know, is a something.
Sahi tunaweka mikakati, watu wanajiprotect, but there is this notion called ignorance, and ignorance is the worst disease.
Aha. Is the worst.
Once disease, once you say that hakuna corona oh nini na nini, you end up being positive.
Aha. Hebu sanitize kwanza juu ya hiyo story kwanza.
Asante sana, asante sana, asante sana, asante sana MC Joshua.
Sanitize. Tuko nayo mingi hapa by the way. Aha, noma sana, noma sana.
Yeah.
Aha, hebu tuambie zile challenges ambazo unapita kwa hii life.
Challenges, so to say, ni challenge ya kuishi town na umezoea ushago na umezoea nyumbani.
Aha. Kuishi town. Wajua kuna nikipitia pale Ruiru petrol station nimepatana na msee fulani akanambia hivi.
Yes. Yeah.
Yeye kuna siku ashienda akatulia tu pale nini inaitangwaje pale Mr Price pale nje.
Bypass. Yes.
Ya akatulia hapo kitu ka 30 minutes then akafunga macho akasema, yani akaomba God akamwambia nikishafungua hii macho Mungu nionyeshe tu mimi nitaenda wapi mimi. Wajua alipo nini fungua macho alimcheki yule anaitangwa nani Tom Mboya.
Yes.
Ya akaona amepoint pale Sabina Joy yani.
Na akaelekea pale.
Akaelekea pale. Wewe sijui life yako ikoaje hii town wewe?
Life hii town si rahisi, especially for those students who are not, who are from the very humble background like myself, but tunajaribu, tunaomba Mungu, tunashukuru.
Aha. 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 So mnajaribu tu.
Tunajaribu tu hustle kidogo kidogo.
Mnajaribu vipi? Unajua kuna mtu ana watch pale nyumbani ananiuliza mnajaribu vipi nyinyi?
Okay, we are trying our best. Tunajaribu tu ku connect job kidogo kidogo, online marketing, kitu kama hiyo.
Aha. Mambo ya online. Nyinyi huwa mnatutumia zile malink pale inbox.
Yes. Yes. Sisi ndio hao. Na inalipa, by the way inalipa.
Inalipa?
Inalipa mzuri sana.
Inalipa.
Yes. Inalipa.
Sasa hiyo tutaangalia after hii show kama inalipa.
Asante.
Aha, hebu tuambie, unakuanga your mentor, hebu tuambie mentor yako, mentor wako nani?
Yes, mimi, my mentor. My mentor is one Martin Owila. He's the guy who brought me to this one.
Martin Owila. Who is Martin Owila?
Martin Owila is my former university leader, Back there, and then he is now a director in a certain group called I Mentor You.
Aha. Aha.
Yes.
Sasa tutamleta hapa ndani ya Fagilia TV by the way.
Yes. In fact, alinipea salamu akaniambia nisalimie watu wa studio.
Aha. Ah, kabisa kabisa.
Yes.
Kumbuka tuko pale ndani ya Fagilia TV pale YouTube channel, kwa hivyo unaweza subscribe and just tell a friend to tell another friend to subscribe. Aha, noma sana. Kumbuka tuko ndani ya NIBS College na tuko na campus pale Thika, watu wa Thika, tuko na Rongai, tuko na pia pale Nairobi CBD. So ukitembelea tu Nairobi unapatana na NIBS. Pia tuko na main campus iko located pale Kimbo. So ukikuja Kimbo kuna many courses, nimesema kuna hospitality, kuna business, kuna engineering, kuna IT, kuna mob sana by the way. So wewe sijui mtoto wako utampeleka shule wapi by the way?
Mtoto wangu actually inategemea. Akikuwa hivi nitamlete hapa.
Mlete NIBS. By the way, mlete NIBS.
Nitamlete NIBS College.
This is the best.
Yes. By the way, do they do these things called business courses?
Wako na, by the way, NIBS wako na kila kitu yani.
Like procurement?
Procurement hizo nyingi sana by the way, ziko mob sana.
Ah, atakuja hapa.
Aha.
Yeah.
So umetuambia, umetaja mambo na 2022.
Yes.
So 2022 wewe una plan aje 2022?
First of all, we are starting a movement.
Which movement?
Inaitwa Mega Ma Student Movement.
Aha.
Now, tuko college and we are trying to occupy space in parliament. But now because we can't, because we don't have that power, financial power, we are trying to regroup or to form some associations and itatusaidia tuende mbele. Basically, we are targeting, like in my county, we wanted to sponsor like 15 MCAs in our county, wakuwe youth.
You to the association to sponsor.
Yes, wakuwe youth.
Aha.
Yeah, including myself.
You are going to be sponsored. Ama?
I'm going to be in those 15.
Are you going to be the sponsor or the Aha.
We have an association, basically, so we are trying to regroup and then we help each other. Na tutashinda.
Wajua kuna kitu mimi sijaelewa. Are you going to be the sponsor ama wewe utasponsoriwa?
We are a group
Oh, just a group. Aha.
going to sponsor some guys to go for parliament.
Sasa mimi nikihitaji nikuwe sponsored itakuwaje?
Kuja Narok.
Nikuje Narok?
Yes. Kama Kajiado.
Ah, by the way tutakuja huko Narok very soon. Very soon tunakuja huko Narok.
Yes. Yes.
So as wewe sana sana wewe ni politician, si ndio?
Yeah.
So zile challenges ambazo unapita as a politician.
Challenge number one as a young politician is lack of finances.
Aha.
But I actually saying this in a very short form. Pesa sio kila kitu.
Pesa si kila kitu pesa.
But watu husema kila kitu ni pesa. So hapo ndio challenge iko.
Aha.
Tukiwa young leaders, we needed to connect or to get empowered by the older. But now the problem is, once we start politics as young students or as young generation, we fight the old. And once we fight the old, ni kama unapiga ng'ombe nyaunyo na unakamua ng'ombe. Hapo hutapata maziwa.
Wajua hii show tumeleta Masai na nilikuwa najua lazima atataja ng'ombe.
So my brother, ukitaka kukamua ng'ombe, huwezi piga ng'ombe nyaunyo kadhaa ama ukate mkia and you expect something from him or from her.
Aha. Aha.
So we are trying to connect with the old, with the people who are in power, to create a network that will empower us in 2022. Actually, I wish to see our county led by youth.
By the youth.
Because now, the 70%, especially in my area, of the voters are youth.
Aha.
Na ukienda pale kwa leadership, zero, hakuna watu huko. Wale watu wanatuongoza ni watu wazee. So we are trying kubembeleza wale watusaidie, oh, alafu tuingie.
Yaani unataka kumaanisha unataka hao watu wazee watoe pesa wale.
Yeah. Yes, to some extent, watu wachie tu. Roho safi, sisi hatuwezi bishana na wale wazee.
Wawachie tu.
Wale wazee wako na power sana.
Aha.
We can't. But once we sit and network with them, watatusaidia, watuondokee, waende viti zingine.
So itabidi kuwe na connection ndio ufikie hao watu.
Yes, itabidi tukuwe na connection na tuongeleshane vizuri. But I like to appreciate one Honorable Ken. The guy called Honorable Ken Aramat, MP Narok East, is very vibrant. That guy can do wonders akipewa chance. But the problem with us is fighting them wakiwa pale.
So do you mean youth wana fight hao watu sana?
So they get confused. Yes. Like sisi tunaweza chukua visu, tuchukue rungu, tuende maandamano huko, tuchome kila mahali. So those guys doesn't get enough time to work for us.
Aha.
Yes.
So in terms of nini politics, you are looking after who?
Yes.
In terms of politics.
In terms of politics, I'm yet to decide and yet to avail my position.
But hebu tuambie 2022 una support nani before hatujakusanitize.
2020, 2022 kitu ya kwanza tutasupport hiyo, hatutaficha BBI.
2022.
This thing called BBI ni tsunami na inakuja. This tsunami itabeba kila mtu Kenya. I'm warning those guys who are trying to block this BBI. BBI inapita. And I'm telling you reasons why. This BBI ikikuja ilete hii kitu inaitwa Ward Fund Development. Ward Development Fund, hapo ndio wamenibeba mimi. Na mimi nikienda huko naambia watu wangu youths as their leader, let us go for this BBI. Yes.
Aha. What is BBI? By the way, BBI, unajua kuna mtu pale nyumbani.
BBI
Aha.
ni Building Bridges Initiative.
Aha.
Yes. Ni sasa ni kulete uhusiano, heri njema, muungano ya Wakenya wote.
Aha.
This came after the handshake of His Excellency Uhuru Kenyatta and Raila Amolo Odinga.
Aha.
And this thing, we are going to push it in the grassroots.
Noma sana, noma sana. Aha.
Tunaenda kusukuma kusukuma. In fact, for me, I am not sleeping. I'm calling guys, I'm texting, and I'm going to make it perfect in my area. For those who listen to me, let us go, let us vote BBI.
Noma sana, noma sana. Nakwambia is getting fire inside.
Yes.
Naona mtu akiniuliza pale utuambie hehe. Unajua Wamasai kuna chakula wanapendanga by the way.
Yes.
Naona mtu akiuliza pale kwa mtandao FB, Wamasai wanapendanga chakula ipi wewe?
Atatupatia. Atatupatia sahi. This is reminding me bana, maziwa, nyama choma, maziwa na especially those two.
Aha.
Sometimes we take blood na soup.
Maziwa na nyama choma. Blood. Yaani mnakunywa damu kivipi sasa?
Raw blood.
Damu.
Damu.
Damu mnakunywa.
Damu ya ng'ombe, damu ya mbuzi aliye hai.
Oh, nilikuwa nadhani damu ya mtu. So Wamasai ile chakula, yani umesema nyama choma, si ndio?
Yes. Yes.
Lakini venye mko na nyama, unajua nini venye mko na ng'ombe huko?
Yeah, ng'ombe iko, but challenges iko.
Ng'ombe. Aha.
Our cattle are being disturbed all over, especially in these big ranches. Like Laikipia ranches, Samburu, the other time uliona wakipiga ng'ombe risasi because of the white settlers, watu wanakuja huko wananyakua mashamba. Na sasa that is the major challenge. And the other challenge is for those guys who living around Masai Mara or Tsavo East,
Aha. Aha.
watu wanakatazwa kuingia park. Shamba inakuwa kidogo kwetu sahii because most part of our shambas ni desert, so sometimes tunaingia mpaka park, tunachunga ndani ya masimba.
Oh, inakuwa kidogo. Aha.
Yes.
Noma sana, noma sana. Noma sana, noma sana. Wajua nimecheki pale IG, Twitter naona mtu akiuliza are you dating? Sijui huyu goddamn akudai.
Huyu ameamua kunivunja mguu hapa. Yes.
Aha.
I'm planning to have a pre-wedding.
Pre-wedding. When? You can tell us tukuje by the si wote.
And I'm planning to have a wedding or something to do with such, and I'm dating, seriously dating a girl from my area.
Unajua a girl for, unajua sijui kwa nini Wamasai hupenda kuchukua mtu kutoka nyumbani, sijui kwa nini.
Oh, notion, narratives and mentality.
Mentality.
Yes, tumeambiwa tu hivyo. Tukajipata hapo.
Ukajipata.
Yes.
So ni kitu wewe ushaiambiwa kutoka
Yes, but I'm happy to report that even my brothers are intermarriages.
Uko na bibi wawili ama?
Wako na niko na bibi moja.
Bibi mmoja tu.
Yes.
Wajua kuna mtu pale ameniambia pale kwa Twitter, anaambia na kwa nini Wamasai?
Yeah. Yeah.
Kwa nini Wamasai wanakuwa na mabibi wawili?
Wow, because of most, according to me, this is because of FGM. Once you are circumcised, you will never satisfy that.
But they are Masai circumcised.
Yes.
Unajua?
Yes, but we are trying all our best to stop it, lakini watu ni vichwa ngumu.
Aha.
Yesterday I saw in news kuna watu walishikwa hapo Kericho, but that is another community, our neighbors, our shemejis, our Kalenjin. But we are trying to fight it. In fact, we have very big organizations up there wanatusaidia,
Aha.
anti-FGM and such.
So does it mean Masai mmoja akikatia mseka Mkamba hivi ni kana mwestia time? Juu nimesikia ukiniambia methali.
Sana sana sana, I can't lie. Even me if I nikikatia but ni kumwestia time.
Anamwestia.
Yes.
Juu yeye atawahi oa tu Masai.
Ni ngumu. Out of 100 you will find 0.5%.
But you people you should change that to intermarry yani.
Inategemea.
Ha?
Inategemea.
Inategemea.
Yes.
Hao watu mnaogopa sana hawa.
Yeah, hao ndio wabaya sana. Yeah.
So do you know by the way, kuna mtu anauliza sijui historia ya Masai. Huyu sijui anauliza hivi kwa nini Masai walitoka wapi Masai?
Oh, Maasai came from South Sudan and then they were going to up to Tanzania. And so what happened, wakifika Nairobi, some of them saw this big building ikijengwa and they become scared.
Aha.
Wakaogopa.
Akaogopa.
Wakasema hii nyumba mrefu itaangukia ng'ombe.
Na wakuruka.
So wakaenda Narok na wengine wakaenda Kajiado. Those who are lazy or those who were left behind wakabaki Samburuland, Laikipia and some parts of Baringo. Those who are first, Tanzania.
Aha.
Yeah.
Noma sana, noma sana.
Yes.
What about is there any similarity between, naona mtu akiuliza sijui Samburu and Masai. Juu anaonaga ni kama watu wako.
Yes. Those are cousins, Samburu, Masais and Chamus.
So you can marry your cousin. They are your cousins.
Yes. Yes.
You can marry your cousin.
Even these old Boranas, Rendiles.
Borana, Borana. Aha, they are Masais.
They are Rendiles are the a breed between Borana and Samburu.
Aha.
Yes. Tiamus are the breed between Samburus and Masai.
Aha. Ero, ero super.
Ero sopa, this is a salamu.
Is a salamu.
But let me teach you something.
Aha.
Hii salamu ya kuita watu ero. Be careful. Hiyo sio salamu nzuri. Unaita mtu ero akiwa rika yako, akiwa jenda yako.
Aha. Aha.
Yes. You can't say ati unamuita msichana ero.
So huwezi ita dem ero upatane naye.
Huwezi ita dem ero, watakucheka.
Atanicheka nikishamuita hivyo.
Yes. Sasa mimi unaweza niita ero, mimi ni rika yako na mimi ni gentleman kama wewe.
Aha.
But huwezi ita msichana ero, huwezi ita mwanaume mkubwa kuliko wewe ero.
Aha.
Yes. Hiyo ni kukosa heshima.
Noma sana, noma sana. Kukosa heshima hiyo.
Yeah.
Kwa hivyo nisijaribu kuita kila mtu hero.
Yes.
Wajua pale mtaa naonanga napatananga tu nao mimi nawaita hero.
Yes. Ama hii mnaita watu ndauo.
Dau.
Entauo.
Dau inamaanisha nini?
Najua basically entauo means ng'ombe ile ndogo ijazaa kike.
Aha. Dau, dau ni ng'ombe.
Entauo. Entauo ni ng'ombe ile ijazaa ile kike. Sasa nikikupea hiyo ng'ombe utaanza kuniita na ile gift nilikupea. Utaanza kuniita ndauo, ndauo. Sasa tunaitana hii.
Aha.
Lakini sasa nikienda niite mtu ndauo na simjui na sijampea hiyo ng'ombe, atachukulia nimeita ile ya ng'ombe.
Ile ng'ombe ile.
So be careful.
Noma sana, I'm telling you is getting fire. Unajua umesema dau nikaona ni kusanitize.
Hatuna corona, hatuna corona, brother.
Ya, pale nyumbani kuna watu wengi wana watch pale.
Yes.
Sijui unaweza ambia youth vipi wewe?
Youth,
Youth. Aha.
actually nimesema in many platforms, this time round we are going to shake. We are going to move this so-called politics and its arena.
Aha.
Tunaenda kushake ground. I read somewhere somebody said that in a gentle way we can shake the grounds. But I wanted to say if that gentle way is not there, we can shake the ground and we can burn the ground in 2022, especially those two counties, Narok and Kajiado. Watch out. Yes.
Yeah. So unajua kuna cases zimekuwa za pregnant, early pregnant. So sijui unaweza waambia vipi?
Sio kupenda kwao.
Si kupenda kwao.
Actually, sio kupenda kwao.
Ni kupenda kwa nani sasa kama si kwao?
This earlier pregnancy and this school dropouts inakujanga na idleness. Idleness. There is an instance whereby in a certain school somewhere, 17 girls became pregnant in one semester or in one term, high school.
Aha. One time.
And ukiangalia vizuri, those ladies became pregnant because they are not doing anything.
Aha.
Hakuna walimu kwa hiyo shule, shule iko interior, hawana kitu. So wakipata wale wajamaa wako na tu pesa, they go for them.
Aha.
And then they don't know how.
So who is to blame? Tunaweza blame nani?
Creation of awareness is very important to those communities.
And who should create the awareness?
For us, ourselves.
Oh, ourselves.
Yes.
So it's us to blame. Ni sisi tunapaswa kujiblame au?
Yes. Actually, the first person to blame ni ule amepeana. Ni ule amechukua.
Amechukua.
Ule amepeana.
Aha.
The second person is the parents. Parents don't have that interaction with their students, especially back at home. Anasema ukikuwa close sana na mzazi ni kukosa heshima, wewe kaa huko. Yes. So they don't know. They don't know anything.
Aha.
Yeah. These things called family planning or hii kitu wanaita ma P2 hawajui.
Hawajui hizo vitu.
Yeah.
So inabidi waende waelimishwe wajue.
So tulikuwa tumeanza programs ya kueleza watu, tunapeana hii sanitary towels, tunawaambia kuna kitu inaitwa P2, P2.
Basi sasa unajua the problem ukiwaelimisha si watajiweka tu kwa hizo nini.
Yes. Yes. That is the nini side effect ya kuwa mjanja, kwa sababu utaanza sasa kusema siogopi juu sitapata mimba.
Siogopi hata.
Yes.
Juu kuna zile vitu zile.
But in Nairobi
Aha.
nimeona life is different because wasichana wa Nairobi wanaogopa mimba kuliko ukimwi.
Aha.
Yeah.
Ah, hebu rudia hiyo tena hiyo.
Yes, in Nairobi people fear pregnancy than kukua positive.
Yeah. Pregnancy.
Yeah.
Wow.
Waulize.
It's getting fire here. Pale kwa comments by the way, endeni tu pale kwa comments mcomment hiyo point pale. Tuambie ni ukweli ama Masai anatudanganya.
Yeah. Watu wanaogopa mimba because of that responsibility. Watu wa Nairobi, una kazi, uko na mtoto, utafanya nini? But ukiwa na sometimes they say ni kubahatisha, Mungu atatuchunga.
Aha.
Ukimwi inakuja na kama curse. Once you are not cursed, you can sleep with 25 men na upate ukimwi.
Upati.
Yes.
Aha, noma sana. How about the drunks? Unajua, naona pale kuna watu wanasema mayouth wamekuwa wakitumia drunk sana.
Hey, madawa bwana, madre.
Eh.
Inaitwa aje? Madre.
Zote zote hizo zote.
This thing started in very short time ago.
Aha.
Nimeona watu wametumia madawa.
Madawa wakatumia.
Na mimi I tried to interact na wao. Na watu wakasema tunatumia kwa sababu tuko na stress. Mtu anakunywa, niko na stress, nataka itoke. Nataka kufeel high. Mwingine anakuambia ni peer pressure. Naona majamaa wangu wote wamelewa, wacha nilewe. But those things are not good. And sio kusema drug abuse. Because drug ni ile unaweza kunywa kipimo yake.
Oh, by the way, by the way.
Yes, yeah.
Aha.
So drug abuse is not good. Iko na effect, especially inaharibu brain.
Inaharibu brain.
Inaharibu brain.
Unajua Steve Simple Boy alisema brain. Alisema vipi? Burain.
Brain. Oh.
Sijui kuna venye aliitaja yeye.
Yeah.
Aha. Noma sana, noma sana. So because of time, thank you for coming.
Yes.
Thank you for coming, great man. Kuna vitu umesema za maana sana.
Yeah.
So kuna maswali mingi sana by the way pale kwa mtandao. Watu wamekuwa wakiuliza.
Kuna mtu, kuna actually na I'm seeing this guy called Dixon.
Aha. Nixon.
Dixon anasema ati kindly tell us something about leadership.
Ah. Aha. Leadership. Yeah.
Yes, I'm seeing you.
Nixon, Nixon. Aha. Aha.
So I want to answer that in a very short sentence.
Aha.
Leadership is the capability to Transform visions into reality.
Aha.
Just like that. It is a combination of strategies and character.
Aha. And character.
Yes.
Aha.
Sasa, because now, because these guys, I can see this guy is from my area. And
From Masai.
from Narok County.
From Narok.
I can see that guy. Anataka kunipima. But I'm telling you, it is just a combination of character and strategy. It is a capability of transforming vision into reality. Yes. And leadership, we can attain to be a leader by not fighting the old, but by building the new.
Aha.
Yes, we don't fight the old. We build the new.
Unajua kuna mtu ana watch tu pale nyumbani anataka kuwa leader.
Yes.
Unaweza mwambia vipi tukimaliza maliza?
Yes. Kuna mtu anataka kuwa leader and I want to tell him or her, having small experience in leadership, in my starting point of leadership, a leader is like a teacher.
Aha.
And a good teacher can teach somebody to understand. But the best teacher can inspire somebody to live with that thing forever.
Aha.
No, I can teach you, I can teach you, I can teach you to understand something na ushike na ujue kujieleza pale.
All right. Aha.
But a great teacher is like a leader, and a leader is like a great teacher who inspires somebody to get something forever.
Aha.
Like if you get knowledge,
Aha.
that knowledge can never be separated from you. In my Form 1 studies, I remember some years ago, a couple of years ago, I was taught that characteristics of a laborer, labor, you can't separate labor from a laborer. Iko ndani yako. So a leader is somebody who can inspire.
Inspire.
Kwanza, a leader understood ni somebody mwenye ana understand where he is, responsibility yake, and how to create influence. Leadership is all about influence. It is not about financial support, political muscles. No, it is about how to influence.
How to influence. All right.
Yes.
That is only great words by the way. So thank you for coming.
And another guy is saying, ati nisalamie, ati who can you recommend? Ati who can you recommend for the next governor or MP in your area?
The next governor.
Oh, I'm very sorry to answer that. But actually, I have been in opposition in my area for 10 years.
10 years opposition.
10 years nikipinga watu.
Are you serious?
But the last 2 weeks, I decided to jump into the government.
The government.
Mimi sahi, and I'm telling you in my area, this guy who is a sitting MP, Honorable Ken Aramat Kiloko, is a very brumans. He's a very vocal and vibrant MP, beating five guys in one area, beating a couple of five Muungano guys.
Brumers.
And that guy cannot get out of that seat. I'm telling you, I'm betting. I can bet using my title deed.
For sure.
That guy is very dangerous in politics.
You can give us your title deed by the You can give us your title deed.
Yes. Yes. So let us vote for those guys who can transform, especially the needy women and youth.
All right.
Thank you very much.
Thank you, thank you, thank you for coming.
Yes. Yes. About corona, let us sanitize, tuvae barakoa, tusiingie kwa mikutano ya siasa.
Noma sana. Thank you guys for watching.
Yes.
This is your host MC Joshua. Till next time. Bye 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 bye.
Thank you very much.
Aha.